Kusababisha kanisa lako watu wakimbie, na wewe mchungaji au mzee wa kanisa ubaki mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na muda ningekufafanulia aina tano za kanisa au aina saba za kanisa, lakini kibibilia kabisa, kibibilia. Lakini tuanze kwa namna hii. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 13. Matendo ya Mitume vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 10, sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 15. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 15. Mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hata walipoingia wakapanda ghorofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso na Bartimayo na Mathayo, Yakobo mwana wa Alfayo na Simeoni. Na ukisoma kule chini unaona zaidi ya wanafunzi kama 20 walikuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia tena Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Nimeweka kwanza utangulizi hapo ili uelewe kitu ninachotaka kusema. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 15 hadi wa 20. Nataka nikuonyeshe mambo machache yanaweza kusababisha watu wakimbie kanisa au kanisa kutokuongezeka. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15 hadi ule wa 20. Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120. Sema ilikuwa 120.
Ilikuwa 120.
Sema ilikuwa 120.
Ilikuwa 120.
Kwa hiyo kutoka kwa wanafunzi karibia 20 baada ya Yesu kuondoka, tunaona wanapata 120. Lakini pia ukisoma pale chini unaona wanatoka 120 mpaka wanafika 5,000. Kutoka kwenye 5,000 mataifa na ulimwengu. Leo sisi sote ni wanafunzi wa Yesu. Sasa swali linabakia, kwa nini makanisa mengi hayaongezeki? Kwa nini makanisa mengi watu wanapungua badala ya kuongezeka? Kwa sababu ile nguvu ilipokuwepo siku ile Yesu anaondoka baada ya kufufuliwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulitegemea kuona kwamba kiwango chile cha maongezeko kikiongezeka. Kwa nini makanisa yanapungua? Kwa nini watu hawataki kwenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ni hili. Jambo la kwanza ni hili. Makanisa mengi yanapungua au Wakristo wengi wanapungua. Chanzo au sababu ya kwanza ni kukosa utaratibu ulio mzuri wa kiibada. Makanisa mengi yanapungua. Chanzo chake ni kukosa utaratibu ulio mzuri wa kiibada katika maeneo yafuatayo. Andika. Eneo la kwanza, muda unaoendana na jiografia ya maeneo. Muda unaoendana na jiografia ya maeneo. Yaani kuna maeneo mengine, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa namwambia, nikamwambia mtumishi wa Mungu, una kitu kizuri sana cha kiroho, una kitu kizuri sana, ila shida sio kwamba watu hawaji hapo kwenye kanisa lako. Shida ni muda unaoanza ibada.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Nikasema umekalili kuweka ibada muda fulani, kwa sababu lile kanisa la rafiki yangu huwa wanaanza ibada saa 4 mpaka saa 7. Nikamwambia teremsha muda, jaribu kuanza ibada saa 1, hata kama itafika saa 7. Mwanzoni hakunielewa, lakini kwa kadri alivyo tengeneza mazingira na baadaye leo ninavyokuambia lile kanisa kila siku wanalipanua. Kwa hiyo utaratibu wa kiibada, muda mnaoanza ibada unaweza ukawa chanzo. Andika tena, muda pia mnaomaliza unaweza ukawa sababu na chanzo cha watu kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unakuta ibada inapigwa toka saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mungu ana utaratibu. Mwambie jirani yako Mungu ana utaratibu.
Mungu ana utaratibu.
Kwa hiyo lazima muwe na muda wa kiibada. Haleluya. Bi yake mpangilio wa vyombo na taratibu za nyimbo zinaweza ikawa chanzo cha kuwakimbiza watu kwenye kanisa. Utaratibu wa vyombo au ibada inaweza ikawa chanzo. Na ndio maana hapo naongea na wachungaji, lazima mfike mahali mtengeneze utaratibu kwenye makanisa yenu. Haleluya. Muwe na watu maalum. Watu maalum wa namna gani? Wa kuandaa ibada. Haleluya. Wa kuandaa mioyo. Si kila mtu. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya.
Amina.
B yake C, ni C. Fundisho sahihi ndani ya ibada. Fundisho sahihi. Fundisho sahihi. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi Benson, unakuta mtaa mmoja kuna makanisa 30. Nikamwambia tena hayo hayatoshi, yalitakiwa hata yawe hata 50. Kinachotofautisha kanisa na kanisa, mafundisho. Watu hawataki kitu kingine. Naongea na mtu hapa. Kanisa halitaki kitu kingine. Kanisa linataka majibu. Yaani Wakristo wanapokuja kwenye ibada wanataka majibu. Na kwa sababu hiyo ndani ya ibada kinachoweza kikawafanya Wakristo waongezeke, fundisho lililo sahihi. Andika, fundisho lililo sahihi litakalokuwa na majibu. Kwa hiyo si swala la kwanza kulalamika Wakristo wanapungua, Wakristo wanakimbia. Naongea na wachungaji, inawezekana ni kwenye mkoa wako. Unashangaa Wakristo wako wanakimbia. Si swala la uchawi, fundisho. Je, ni sahihi linalokutana na majibu ya watu? Naongea na wachungaji, wachungaji, Bwana asifiwe. Naongea na wainjilisti, Bwana Yesu asifiwe. Na tumefika mahali tunasemana sisi kwa sisi watumishi, fundisho lako je ni sahihi? Na ndio maana makanisa mengine baada ya kuelewa, nimempenda sana rafiki yangu mchungaji yuko pale Dar es Salaam. Baada ya kuelewa jambo hili akawa anaalika wahubiri tofauti tofauti kanisani kwake ili angalau kutengeneza mazingira fulani. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Narudia tena, fundisho lililo sahihi linaweza likawaweka Wakristo wakae kanisani, lakini pia fundisho lililo bovu linaweza likawafukuza Wakristo. Kwa hiyo usianze kusema madhehebu mengine. Jamani, tunaangalia mambo yanaweza kusababisha Wakristo wakimbie kanisani. Haleluya. Eneo la pili, yote yalikuwa namba 1, namba 2. Mazingira ni rafiki ya Wakristo. Mazingira ni rafiki ya Wakristo.
Nimemkuta mchungaji mmoja anakuambia mimi nina imani, kaenda kujenga kanisa chini ya daraja. Naongea na watumishi hapa. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa uko hapo, si kwamba una upako, una upako. Je, hayo mazingira ni rafiki na Wakristo? Watafika kwenye mazingira yaliyo mazuri? Je, kuna barabara? Je, kuna vibao vya kanisa? Je, vyoo vyenu vikoje? Ni Mbagala. Ni Mbagala kuna tajiri mmoja amepigwa injili akaokoka. Mtumishi wa Mungu ameenda ofisi moja akampiga tajiri mmoja Sabato. Na yule tajiri akawa mwaminifu. Jumapili baba nitakuja kanisani. Alipofika kanisani, mpangilio mzuri wa ibada huko, kashikwa na haja kwenda chooni. Siku ile alivyoondoka, alivyokutana na vitu vikamsalimia chooni, ndio mwanzo wa kuondoka kwenye hilo kanisa. Naongea na watumishi hapa. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, naongea na wachungaji, naongea na wahubiri wenzangu. Wakati mwingine tumefukuza Wakristo. Je, mazingira ni rafiki ya Wakristo? Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Namba tatu. Namba tatu. Je, jengo likoje? Jengo likoje? Jamani, jengo asilimia kadhaa huwa linahubiri Injili. Yaani watu wakiona tu jengo tu, yaani mtu anatamani kusali hapo. Sasa unakuta majengo mengine hauna hata vitambaa, mazingira yake yako sawa sawa. Jamani, naongea na watumishi, unaporudi kwenye mkoa wako zingatia haya mtumishi. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Jengo ni rafiki. Na niwapongeza hapa watu wa Ifungo. Ndio maana mmeamua kujenga jengo hili ni zuri, lakini mkasema mnataka kujenga jengo lingine. Hebu makofi mengi tafadhali kwa Mungu. Jengo linahubiri. Mwambie jirani yako jengo linahubiri. Mwambie jirani yako jengo linahubiri. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amemwalika waziri fulani. Yaani watu wa usalama wa taifa walipoenda kuliona lile jengo, wasema mheshimiwa, tuma tu, kama ni sadaka tuma tu. Kuna upako wa mheshimiwa kuja, yaani kuna upako wa baraka Mungu kuingia kwenye kanisa lako. Na kuna upako Mungu akiutuma upako kwenye kanisa lako. Ni vitu viwili tofauti. Kuna upako, kuna baraka zake mheshimiwa akiingia kwenye kanisa lako kuliko kutuma hela. Kwa hiyo alikosa vitu vingi. Naongea na watu hapa. Naongea na watu. Namba nne. Namba nne, uongozi ulio bora. Uongozi ulio bora unaweza ukafukuza watu au ukawaacha watu. Unakuta huko na wazee wa kanisa hawaeleweki, watu hawatakaa hapo. Jamani, mbona mnanikasirikia? Mbona mnanikasirikia watoto wa Mungu? Unakuta kwamba wazee wa kanisa, yani dakika zimeisha. Naomba tusimame.